Kwa majina naitwa John Isaac Migila. Mimi ni gospel musician artist na compose, nafanya mziki na nafanya mziki katika hapa hapa katika nchi ya Tanzania. Unfortunately, miezi miwili kama sio mitatu iliyopita, niliweza ku release au kuachia album yangu kwa mara ya kwanza kabisa tangu career yangu ya mziki nianze, na inaenda kwa jina la Tumaini Langu EP. Of course ni album moja nzuri sana ambayo ina nyimbo 8 ndani yake, na nilijaribu kufanya mixing ya language kwa sababu ya mashabiki zangu, kwa sababu najua kuna mashabiki wengine wako nchi za nje na hawazungumzi Kiswahili. Kwa hivyo kuna nyimbo kadhaa ambazo zina nyimbo za kuna nimetafsiri kwa Kiingereza, lakini pia kuna zingine ambazo ni za Kiswahili. Kwa hivyo lengo la kuwaita au kuwa na nyinyi waandishi wa habari ni kwamba nataka kuweza kuexpress the way kwanza albamu yenyewe ilivyo na ukubwa wenyewe, au katika project nzima nilivyoweza kui launch na kuifanya katika ukubwa wake. Kwa hiyo nilifikiri ni jambo moja la busara, kwa sababu kwa namna moja au nyingine itaweza kuwafikia mashabiki zangu popote pale walipo, lakini pia nimeona ni heri sana, kwa sababu ni jambo ambalo halitakiwi kukaa kimya. Kuna investment kubwa sana imefanyika kwenye EP, na of course kuna vitu vikubwa sana ambavyo vimetumika ikiwemo gharama za pesa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naona ni busara zaidi kuweza kushare na nyinyi, lakini pia kwa ujumla wake mashabiki zangu na Watanzania kwa ujumla waweze kufahamu nini ambacho kinajiri kwenye Tumaini Langu EP. Hii album yangu ina nyimbo 8 kwa ujumla wake, na mpaka hivi ninavyoongea sasa hivi, of course nyimbo zote as far as audio is concerned zote ziko katika digital platform zote. So kama ikitokea nafasi ya kuweza kufanya music artist and kufanya gospel music, I would love to do work with Roma, kwa sababu namkubali sana energy na vitu kama vile, ningeweza kucompose kitu fulani kizuri cha kimungu na kingeweza kuwafikia watu kwa urahisi zaidi. Lakini kufanya kazi na msanii wa Bongo Flava, it's absolutely the great thing kabisa, especially kwangu mimi naona ni kitu kimoja kizuri sana, kwa sababu mwisho wa siku you try to combine different minds katika kuongeza ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Yeah.
Na kumalizia, watu walipokea vipi sokoni?
Well, naweza nikasema mapokezi kwanza mpaka sasa hivi of course sio mabaya sana, lakini ni vile tu kwamba ni kama watu waongeze attention na wawe motivated kwa sababu ya aina ya muziki ambao nimeweza kuimba na aina ya ile content ya Tumaini Langu kwa ujumla. Kwa hivyo ningependa tu watu waweze kunifuatilia. Mimi jina langu ni official kabisa, ni John Migila, na of course kwenye digital platform zote za music inapatikana, na pia kwenye social media zote jina langu ni the same, John Migila.